Tuelekee makao makuu ya nchi ambapo serikali imewataka watoa huduma za afya nchini kuwaibua watu wenye ugonjwa wa kifua kikuu ili waweze kupatiwa huduma za matibabu zitakazosaidia kutokomeza ugonjwa huo. Akifungua kongamano la wataalamu wa afya mjini Dodoma, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema kupitia mkakati wa kuibua wagonjwa wa kifua kikuu, wizara yake imeagiza uwepo usimamizi imara ili kuwafikia watu wengi zaidi. Mwandishi wetu Idi Maalum ameandaa taarifa ifuatayo.
Huduma za afya kutoka mikoa 16 nchini wakiwa katika mkutano wa kwanza wa kupitia utekelezaji wa mkakati wa uboreshaji wa kasi inayoibua wagonjwa wa kifua kikuu mjini Dodoma, ambapo kupitia mkutano huo Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto Ummy Mwalimu anawataka watoa huduma hao kuibua wagonjwa wapya wa kifua kikuu.
Kifua kikuu kinatibika. Changamoto tuliyokuwa nao Watanzania kama nchi, kama taifa ni kuibua wagonjwa wapya 100,000, takribani 100,000 ambao tunao. Hawa ni ndugu zetu, ni wadogo zetu, ni kaka zetu, ni rafiki zetu. Changamoto kama watoa huduma tunawataka sisi, tunao wajibu wa kuwabainisha, lakini na sisi pia tutaendelea kuwahamasisha wananchi wajitokeze wakiona zile dalili, lakini mwenye jukumu kubwa na la msingi la kuwabaini, la kuwahisi kwamba hawa wana ugonjwa wa kifua kikuu ni sisi watoa huduma za afya.
Waziri Ummy pia ametoa agizo kwa wale wanaowatoza fedha wagonjwa wa kifua kikuu pale wanapokwenda kupata matibabu katika vituo vya afya.
Upimaji, hizi tu upimaji screening wa kifua kikuu ni bure, dawa ni bure. Napata sana malalamiko kutoka kwa wananchi, ni mgonjwa wa kifua kikuu na anajulikana, lakini anaambiwa alipie. Sio sahihi. Mimi maelekezo yangu, akishakuwa ni suspected apime bure.
Mganga mkuu wa serikali Profesa Muhammad Bakari Kambi, licha ya kukiri pia kuwa kifua kikuu kinatibika, anasema changamoto kuu ni namna ya kumgundua mgonjwa wa ugonjwa huo, huku mratibu wa kifua kikuu na ukoma katika manispaa ya Singida Dr. Herman Kimu akieleza mbinu wanazotumia katika kuwafikia wagonjwa ili kutoa elimu.
Kifua kikuu kinatibika, lakini la msingi sana ni kumgundua mgonjwa mwenye kifua kikuu, na 90% ya wagonjwa hawa wanapopatiwa matibabu wanapona kabisa.
Cha kwanza kabisa ni katika elimu ya afya. Tumetoa elimu ya afya kwa jamii, lakini pia tumetoa elimu ya afya na kuwawezesha watumishi. Kwa hiyo watumishi wakawa na mbinu kubwa ya kugundua, kwa maana ya kuwatambua wahisiwa, lakini pia na jamii pia imeelimishwa kutambua dalili zile za kifua kikuu. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao wanaweza wakaja hospitali wakiwa hawajitambui dalili za kifua kikuu, tayari watumishi ambao wameshapewa uwezo kwa mafunzo wanawaibua.
Kutoka makao makuu Dodoma, Idi Maalim.